Good afternoon Form 1. Habari za mchana kidato cha kwanza. Karibu sana kwenye kipindi chako cha Taifa School Bus. Bado tunaendelea na somo letu la algebra na sasa leo tutagusia kuhusu addition and subtraction of algebraic expression ambazo tulisoma, alafu pia tutaangalia multiplication and division of algebraic expression. Sasa twende tuangalie kwamba addition inafanyikaje na subtraction inafanyikaje. Tunasema kwamba sum involving like terms can be simplified. Kama tu alivyosema Abu al-Khwarizmi kuhusiana na mambo ya algebra, alichosema kwamba sum involving like terms can be simplified. Yaani kwa mfano labda unajumlisha maembe na maembe, unaweza ukajumlisha ukaweka katika kapu moja. Hiyo ndo maana yake kuu. Na kama utatoa basi the same thing kwamba kama unatoa machungwa basi utatoa na machungwa. Tuangalie mifano ili unielewe zaidi. Tuangalie example 2. Example 2 inasema simplify the expression 2a plus 4a, 2x plus 6x plus 7x. Nyingine mwisho ya sita inasema 5a plus 5a. Tuangalie mfano mmoja baada ya mwingine. Tukimaliza hapo tutakuja example 3. Sasa twende, nitasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa ya kwanza pale ni 2a plus 4a. Wote utakachokifanya cha kwanza lazima uangalie, je, hizi ni like terms? Ndio. Hapa kuna a, kuna a. Zijumlishe kawaida, 2 jumlisha 4 ni 6. Kwa hiyo hii itakuwa 6a. Utakuwa umemaliza. Tuingie kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema ni 2x kujumlisha 6x kujumlisha 7x. Jibu lake ngapi? Hapa kuna x, kuna x, kuna x. Maana yake hizi ni like terms. Kwa hiyo unachokifanya utaifanya hii jumlisha hii 8 na hii 15. Kwa hiyo 15x. Tuingie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema ni 5a plus 4a minus 2a plus 7a. Hapa kidogo vitu viko vingi, kwa hiyo unachotakiwa kukifanya lazima urespect BODMAS. BODMAS wote tunajua ni kama ni magazi juto. Kwa hiyo magazi juto ni kwamba kinachofanyika BODMAS unaanza na addition alafu unakuja subtraction. Kwa hiyo tuanze kujumlisha kwanza. Ehe, tujumlishe alafu baadaye tutoe. Hapo itakuwaje? Tutachukua hiyo 5a kujumlisha 4a kujumlisha 7a alafu subtraction tutatoa 2a. Kwa hiyo hapa nikijumlisha kwanza, hizi ni like terms, ehe, najumlisha 4 na 9 na hii 16, 16a kutoa 12a. Hapo ukitoa unapata ngapi? Hapo ukitoa unapata 14a. Kwa hiyo hili ndo jibu lako. Twende kipengele cha 4. Kipengele cha 4 kinasema ni 3n kutoa 7n alafu plus 12n. Hapa kama ilivyo ada kwenye BODMAS tutaanza addition ambayo ni magazi juto, magazi juto ndo BODMAS. Kwa hiyo jumlisha afu tunatoa. Tuanze kujumlisha kwanza. Tutajumlisha 3n plus 12n. Hizi ni positive. Ehe, hii ni hasi kutoa 7n. Kwa hiyo itakuwaje hapa? Hii na hii itakuwa 15n kutoa 7n. Kwa hiyo hapa itakuwaje? Itakuwa 15 toa 7 8. Kwa hiyo hii 8n. Ya. Kwa hiyo tuangalie namba 5. Namba 5 inasema ni 5a kujumlisha 5a. Jibu nini? Like terms hizi a a, ehe. Na hii 5 5 jumlisha 5 10. Kwa hiyo ni 10a. Kwa hiyo swali lako litakuwa lime. Ya, tuangalie ya mwisho ya sita inasemaje? Inasema 8m plus 5n ku plus 9m ku minus 2n. Nitachukua hizi zinazofanana Alafu baadaye pia nitaziunganisha pamoja. Huyu na huyu namchukua, itakuwa ni 8m plus 9m. Haya, atakaa peke yake, plus huyu na huyu inakuwa ni bracket 5n minus 2n. Kwa mwisho wa siku huyu na huyu atakuwa ni 17m plus 5n kutoa 2n. Hizi ni like terms, kwa hiyo unaweza ukatoa. Kwa hiyo machungwa na machungwa yanaweza yakatolewa, au nyanya na nyanya zinatoka, maembe na maembe unaweza ukajumlisha. 5 toa 3 toa 2 3, kwa hiyo inakuwa 3n. Kwa hiyo jibu lake mwisho wa siku ni 17m plus 3n, maembe 17 na nyanya 3. Hilo ndo jibu lake. Haya, tuangalie example 3. Example 3 kidogo kuna vitu vimeongezeka. Ehe, tuone inakuwaje. Anasema simplify 6m minus 4m minus 2m plus 15 and state the coefficient of m. Anachomaanisha ni kwamba uisimplify hii, uirahisishe. Ehe, uirahisishe ni kama tulivyokuwa tunafanya kwenye hili swali huku. Alafu ukimaliza useme coefficient za m ni ngapi. Kwa mfano katika labda hili swali tulilotoka kufanya, labda hili coefficient ya n hapa ni 8. Kwa hiyo ukishapata jibu lako mwishoni pale uiseme coefficient ya hiyo m ni ngapi. Bado swali pia linaendelea, anasema simplify the expression 4x plus 6y minus 3x plus 5y and state the coefficient of y. Kama kawaida coefficient of y, mfano hapa kwenye y ni 6 na huku ni 5. Kwa hiyo utakapomaliza kulifanya swali lako uta state coefficient ya y. Anasema pia useme number of terms zipo ngapi. Kwa mfano labda katika swali letu hili hapa, hili la mwisho, 17m plus 3n. Hapa number of terms ziko mbili. Kwa maana yake ili swali ukishamaliza kulifanya useme number of terms zipo ngapi. Haya, bado kipengele cha tatu kinaendelea, kinasema simplify 3 a half x plus 7x minus a quarter x and state the number of terms. Useme number of terms baada ya kusimplify, na pia useme the coefficient of the term. Maana yake term yenyewe hapo itakuwa ina involve x. Useme coefficient yake ni ngapi. Sasa tulifanye hili swali alafu tuone. Sasa twende tuseme solution given. Tumepewa nini? Tumepewa kipengele cha kwanza, tumepewa 6m kutoa 4 minus 2m plus 15. Sasa hii katika kusimplify lazima uwe makini. Kumbuka hii ina letter ambayo ni m na m, alafu hii ina haina letter, ni 4 negative 4 e positive 15. Kwa hiyo inabidi uvitenganishe hivi vitu. Kwa hiyo hii itakuwa ni 6m kutoa 2m, hapo tutaweka bracket, plus hii ni 15 kutoa 4, kwa sababu hii 4 ni negative. Ehe, kwa hiyo umeisimplify hivi hapa sasa ndo unaweza ukafanya kirahisi. Kwa hiyo hii itakuwa ni 4m hapa plus 15 toa 4 11. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jibu lako mwisho wa siku ni 4m kujumlisha 11. Yeye akasema simplify na state the coefficient of m. Anataka coefficient of m ni ngapi? Hii ndio coefficient of m. Umeona? Coefficient of m. Ehe, ndio hii hapa 4. Kwa hiyo the coefficient of m, the coefficient of m is 4. Yeah. Kwa coefficient ya m tunaona hapo ni 4. Kwa tuangalie kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema simplify the expression ni 4x ku plus 6y ku minus 3x ku plus 5y. Yeah. Tufanye hili swali. X na x wakae pamoja na y na y wakae pamoja, kwa sababu hapa tuna two different variables ambazo ni x na y. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4x kutoa 3x kwa sababu hii ni hasi, itakuwa bracket plus hapa itakuwa ni 6y plus 5y. Ehe, zote ni positive hizo. Sasa 4x kutoa 3x ni x kwa sababu 4 toa 3 ni 1, plus hapa inakuwa 6y plus 5y inatoa 11, 6 jumlisha 5, kwa hiyo inakuwa 11y. Kasemaje? Anasema state the coefficient of y. Kwa hiyo nitasema the coefficient of y. Hicho ni kipengele A. Kwa hiyo hapa nitaandika A, the coefficient The coefficient of y is 11. Yeah. Alafu anasema the number of terms, useme hapa number of terms ziko ngapi? Ziko mbili tu. Hii hapa ni term ya kwanza na hii term ya pili, kwa sababu number of terms zinakuwa separated na plus au minus sign. Nadhani unaona hapa kwamba iko ya kwanza, iko ya pili. Kwa hiyo ndio term ya kwanza, hii term ya pili. Kwa hiyo state the number of terms. The number of terms is 2. The number of terms is 2. The number of terms is 2. Kwa hiyo the number of terms hapa itakuwa is 2. Tumeambiwa to state. Yeah. Sasa tuendelee kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasemaje? Kinasema simplify 3 a half x plus 7x, alafu anasema minus robo x, anasema usimplify. Hapa lazima uwe makini. Cha kwanza inabidi uzingatie BODMAS ambayo ni magazi juto, kwamba uanze na addition alafu umalizie na subtraction, utoe yani. Kwa hiyo hapo tutaanza kujumlisha hii jumlisha hii inakuwaje? Kwanza utapanga itakuwa ni 3.5 x kujumlisha 7x, utaweka bracket kutoa robo x. Kwa hiyo hii itakuwaje? Hapo itakuwa ni 3.5, maana yake itakuwa ni 7 ya 2 x kujumlisha 7x hapo kutoa robo x. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku itakuwa ni kwamba hii utaweka chini ya moja, hapa itakuwa mbili, hapa itakuwa ni 7x kujumlisha, hapa itaingia kwa mbili, itakuwa 14x. Ya, tunajua wote kutafuta hapa KDS na kurahisisha hii iwe hivyo. Kwa hiyo hii minus 1 ya 4x. Kwa hiyo hapa mwisho wa siku itakuwa ni 21x kwa sababu 7 jumlisha 4 ni 21, alafu hapa variable ni x over 2 kutoa robo x. Sasa hapa je, hizi zinaweza zikatoleka? Ndio, hizi zinaweza zikatoleka kwa sababu hapo kuna variable x na hapa x. Kwa hiyo KDS hapa ni 4, hapa inaingia kwa 2 inakuwa 42x kutoa hapa inaingia kwa mara moja inakuwa kutoa x. Kwa hiyo hii ni 41 x over 4. 41 x over 4 inakuwa inaingia mara 10 na robo x. Kwa hiyo hilo ndo jibu lake. Kwa hiyo inakuwa ni 10 na robo x. Amesemaje kingi? Anasema state the number of terms. Aha, the number of terms is 1. Kwa hiyo hii ni A, itakuwa A, the number of terms is 1. Anasema coefficient of the term. Coefficient hapo ni ya hii term. Ya coefficient hapo ya x ni 10 na robo. Kwa hiyo itakuwa B itakuwa the coefficient of x is 10 and 1 out of 4. Kwa hiyo ni 10 na robo. Sasa tuingie kipengele cha tatu ambacho kinasema multiplication and division of algebraic expression. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinazungumzia kuhusiana na algebraic expression. Aha. Alafu cha pili kinazungumzia multi nani, kilikuwa kinazungumzia addition and subtraction. Hiki cha tatu kinazungumzia multiplication, yani kuzidisha na kugawanya kwenye algebraic expression. Anasemaje? Anasema when multiplying an expression by a number, ukiwa unazidisha expression yoyote by a number, each term must be multiplied by the number. Kwa hiyo kila term lazima uizidishe kwa namba. Tutaona kwamba hii ina maana gani, lakini kwa kifupi, ikiwa labda una machungwa matano alafu na maembe, ujumlisha maembe mawili alafu kutoa na nyanya tatu, Ukasema naomba mafungu matano, maana yake atazidisha kwa tano. Kwa akizidisha kwa tano, kila namba mule, machungwa, maembe na nyanya, inabidi zizidishwe zote kwa hiyo tano. Hicho ndo anachomaanisha. Na kugawanya alikadhalika hivyo hivyo, kwamba labda una machungwa 10, una maembe mawili kwenye kapu moja na una nyanya saba, unataka ugawanye kwa watu watatu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kipo mule itabidi ukigawanye kwa tatu. Kwa hiyo nyanya zitagawanywa kwa tatu, maembe kwa tatu na machungwa kwa tatu. Hiyo ndo maana yake pia. Ndio maana amesema similarly, when dividing an expression by a number, each term must be divided by the number. Kwa hiyo kila term itabidi igawanywe kwa hiyo namba. Tutaona, tutafanya maswali afu tutaelewana vizuri. Tuingie example 4. Example 4 anasema multiply kipengele cha kwanza 5a kujumlisha 2b minus 3c by 4. Nataka umultiply hii kwa 4 na nataka pia umultiply 2x minus 3y by negative 2a, na pia nataka umultiply a minus 7b plus 9c kwa r. Kwa hiyo tuangalie hiyo iko vipi. Tuanze na kipengele cha kwanza ambacho kipengele cha kwanza kinasemaje? Kipengele cha kwanza kinasema ni 5a kujumlisha 2b plus 2b minus 4, no, minus 3c, minus 3c. Hii hapa amesema uzidishe kwa 4. Nimeweka bracket kwa sababu hili ni fungu katika kapu. Kwa hiyo kila namba ambayo unaiona humu inabidi izidishwe kwa 4. Ili nizidishe kwa 4 itabidi niiweke katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo itakuwa ni 4 mara ngapi? Mara 5a kujumlisha 2b minus 3c. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya nitaingiza hii 4 humu ndani kwenye kila term mojawapo, kwa sababu fikiria kwamba hizi ni nyanya, haya machungwa na haya ni maembe. Kwa hiyo itakuwa ni 4 mara 5a, alafu ukimaliza unakuja jumlisha. Kwa hiyo utaweka bracket hii, utakuja jumlisha 4 mara 2b itakuwa 2b, itakuwa pia kujumlisha 4 mara e negative 3, negative 3c. Ehe, hapo umezitenga kila moja peke yake, umeingiza. Sasa hebu tuzidishe. Tukizidisha 4 mara 5 tutapata 20a, 20a plus 4 mara 2b inakuwa ni 8b. Hii hapa itakuwa ni plus 4 mara negative 3c itakuwa negative 12c. Lakini sasa nikukumbushe hapa pana negative pana minus. Chanya na hasi ukizidisha zinatoa hasi. Kwa hiyo itakuwa ni 20a kujumlisha 8b minus 12c. Hili ndo jibu lako baada ya kuzidisha. Kwa hiyo tuangalie swali la pili. Swali la pili linasema zidisha 2x minus 3y by negative 2a. Ehe, okay. Weka bracket kwa sababu kama usipoweka bracket utaona hapa wewe mwenyewe maana yake ni kwamba kutoa 2a. Kwa hiyo ukiweka bracket maana yake ni uzidishe negative 2a. Kwa hiyo hii ili nizidishe inabidi niiweke vizuri, naiweka hivi negative 2a times 2x minus 3y. Yaani nimeichukua hii imeanza, hii imekuwa kati. Kwa hiyo inakuwaje? Hii naifungua na hii inakuwa negative 2a, kwanza bracket kwa sababu nazidisha term moja moja, negative 2a mara 2x. Kumbuka hii ni 2x, hii ni times, usiziweke zinafanana, moja iweke hivi, hii ya times iweke hivi. Kwa hiyo itakuwa negative 2a times negative 2x. Hapa nitaweka plus, kwa sababu kwa nini nimeweka plus? Kwa sababu naingia upande wa pili. Umeona? Kwa hiyo hii na hii na hii inakuwa negative 2a na hii inakuwa ni times negative 3y. Nimeweka plus kwa sababu najaribu kuya combine haya yote kwa pamoja. Kwa hiyo inachokuwepo kwamba hii na hii chanya, hasi na chanya zinatoa hasi. Hii na hii inatoa 4, alafu a times x inakuwa ax. Ndivyo ambavyo inakuwepo. Hapa itakuwa plus alafu bracket, hasi na hasi ni chanya. Kwa hiyo hapa inakuwaje? Inakuwa ni 2 na hii ni 6, alafu a na y ni ay ambayo ni Yesaya. Kwa hiyo Itakuwa ni negative 4ax, chanya na chanya inakuwa ni chanya, alafu hapa inakuwa ni 6ay. Kwa mwisho wa siku inakuwa negative 4ax plus 6ay. Kumbuka huku kuna hasi, hapa pana chanya. Anza na positive, maliza na negative. Kwa hiyo itakuwa ni 6ay ku minus 4ax. Hili ndio jibu lako kwa lile swali ambalo umeambiwa uzidishe. Tuingie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema A kutoa 7b ku plus 9c, anasema uzidishe kwa r, times r. Kwa hiyo hii inaiandika vizuri ili nizidishe, itakuwa ni r times a minus 7b plus 9c. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitazidisha r na a, alafu nitakuja na b na kuja na c. Kwa hiyo hapa nitaweka bracket r times a plus. Kwa nini nimesema plus? Nimesema plus kwa sababu hizi najaribu kuzijumlisha zote kwa pamoja. Hizo negative na nini usijali, zitakuja tu, zitakuja mwishoni, lakini wewe anza kuweka plus kwanza mwanzoni. Kwa hiyo itakuwa ni plus, kwa hiyo ni r times a plus, alafu itakuwa ni r times negative 7b, negative 7b, alafu itakuwa plus tena r times hii hapa inakuwa ni 9c, 9c. Kwa hiyo hizi plus plus zilizopo ni kwa ajili tu ya kuviunganisha hivi vitu kwa pamoja. Ehe, alafu humu ndani ukiingiza ndo unaziweka kama zilivyo ili zisikuchanganye. R times a ni RA, ehe, plus hii R, hapa pana, ebu hapa ni pana nini? Tufanye hii bracket, naweka bracket kwa sababu, kwa nini naweka bracket? Kwa sababu hapa ndani pana negative. R times 7 inakuwa ni 7r, alafu hii ni b. Kumbuka hii ina positive alafu hii negative. Positive na negative inatoa negative. Ehe, plus hapa ni positive na positive ni positive, ambao ni r times 9c inakuwa 9rc. Ehe, kwa umeona kwamba hii na hii ni RA, hii na hii negative 7RB plus 9RC. Kwa baada ya hapo inakuwa ni RA, hii na hii ni negative, itakuwa ni 7RB plus 9RC, 9RC. Kwa hiyo swali letu linakuwa limeishia hapa. Tuna RA minus 7RB plus 9RC. Hiyo ilikuwa ni upande wa kuzidisha. Tuingie upande wa kugawanya. Tuangalie hapa example 5, anasema divide the following. Roman 1 anasema 4ax plus 6ay minus 10az by 2a, na hii anasema 2ax plus 2by minus 4cz by 2, na anasema 5ax minus 15ay plus 12.5az ugawanya na 5a. Example 6 tutakuja kuiona. Tufanye kwanza example 5. Kwa hiyo nitasema hapa solution ya number 5 hii, alafu nitasema given. Tumepewa nini? Tulichopewa, tumepewa ni 4ax plus 6ay ku minus 10az, anasema ugawanye kwa 2a. Ehe, ndivyo anavyosema gawanya hii kwa 2a. Hapa nimejaribu kuitoa kwenye haya maneno, nimeiweka katika mathematical form. Kwa hiyo hebu nigawanye kwa hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni 4ax plus 6ay minus 2 10az. Kwa hii amesema yote gawanya kwa 2a. Kama hivi ndivyo, hapa kuna term tatu, moja, mbili, tatu. Kila moja nitaiseparate, nitaigawanya kwa 2a. Kwa hiyo itakuwa ni 4ax gawanya kwa 2a, bracket bado zipo, plus 6ay nitagawanya kwa 2a. Hapa itakuwa kutoa 10az gawanya kwa 2a. Kwa hapa sasa ndo nitaanza kugawanya. Mbili na mbili wanaisha, a na a wanaisha, mbili hapa mbili. Kwa hiyo hapa juu itakuwa ni 2x.
Huyu na huyu ataisha, huyu na huyu tatu, itakuwa plus 3y. Huyu na huyu ataisha, na huyu na huyu itakuwa tano, hapo itakuwa kutoa 5z. Kwa hiyo mwisho wa siku jibu langu baada ya kugawanya ni hili. Kwa hiyo nitasema hili ndio answer, kwa hiyo itakuwa ni 2x plus 3y minus 5z. Hili ndio jibu baada ya kugawanya. Tuangalie Roman 2. Roman 2 anasema ni 2ax plus 2by minus 4cz. Anasema hii gawanya yote kwa ngapi? Kwa mbili. Hebu tugawanye kwa mbili. Hii ni sawa sana kuandika 2ax plus 2by minus 4cz alafu gawanya kwa mbili. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na nini? Na hizi term hapa ziko moja, mbili, tatu, na ziseparate hizi term. Kwa hiyo itakuwa ni 2ax gawanya kwa mbili plus 2by gawanya kwa mbili minus 4cz gawanya kwa mbili. Kwa hiyo hapa mbili na mbili zinaisha, inabaki ax plus huyu na huyu anaisha, anabaki by. Hapa hii na hii ni mbili, kwa hiyo inakuwa ni 2cz. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni ax plus by minus 2cz. Kwa hiyo hili ndo jibu baada ya kufanya ile swali. Tuangalie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema 5ax minus 15ay plus 12 na nusu az. Anasema hii divide kwa 5a. He. Sasa hapa nitakachokifanya nitakufanya 5ax kutoa 15ay plus 12.5az. Hapa gawanya kwa 5a. Hapa tuna term ngapi? Tuna term ya kwanza, term ya pili, term ya tatu. Terms zinakuwa zimetenganishwa na hizi plus au minus sign. Kwa hiyo niitenganisha hiyo, itakuwa ni 5ax over 5a kutoa 15ay over 5a plus 12.5az over 5a. Kwa hiyo kitakachokuwepo hapa, hii na hii itaisha, hii na hii itaisha, itakuwa ni x. Hapa itakuwa minus. Sasa kwa minus huyu na huyu ataisha, itakuwa 3y. Kwa hiyo hapa itakuwa tatu, huyu na huyu hapa inaingia kwa mbili, inakuwa 10, inabaki 25, inabaki tano. A na A anakufa. Kwa hiyo itakuwa ni plus 2.5 nini z. Kwa mwisho wa siku jibu lako ni x minus 3y plus 2.5 z. Hizi ni variable tatu, moja, mbili, tatu, na number of terms ni tatu. Ya, kwa hiyo ili swali linakuwa limeisha hapo. Tuangalie example 6. Sasa tufanye example 6, anasema rewrite the following without brackets, yani andika vifuatavyo bila brackets. Negative 5 alafu imewekwa bracket m plus 2n minus 2. Ehe. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kwamba wewe unaifungua hii kwa kutumia magazi juto, na hapa pia unaifungua kwa kutumia magazi juto negative 5 hk 2r minus 3d minus 1. B anasema complete the following statement, anasema 6, anasema 6x plus 3y minus 9z is equal to 3, ameweka bracket. Roman 2 amesema ab minus ac plus ad is equal to a, ameweka bracket. Kwa maana yake hapa uitoe tatu nje, hapa uitoe a nje. Tutafanya yote. Tuangalie ya kwanza example 1. Roman 1. Kwa Roman 1 hapa inasema negative 5a m plus 2n minus 2. Ehe. Tufungue hii kwanza. Hii na number of terms huku moja, mbili, tatu. Ehe. Kwa hiyo hii nitazidisha katika sehemu tatu. Kwa hiyo itakuwa negative 5a times m. Umeona hapa nitaweka bracket plus plus hii negative 5a times 2n plus nikimaanisha kwamba navijumlisha hivi vitu kwa pamoja. Hapa itakuwa negative 5a minus negative, times negative 2, negative 5a times negative 2. Kwa hiyo hapa itatoa negative 5am plus hapa itakuwa negative 5 na huyu itakuwa negative 10 an Ehe. Plus hapa na huyu itakuwa negative 10a. Positive kwa sababu negative na negative watatoa positive. Ehe. Kwa 5 na 2 itakuwa 10. Kwa hiyo ni 10a. Kwa mwisho wa siku itakuwa negative 5am. Hasi na chanya na hasi itatoa negative ambayo ni hasi, itakuwa 10an. Chanya na chanya itakuwa positive 10a. Ehe, kwa hiyo jibu lako mwisho wa siku linakuwa ni hili kwamba 5am minus 10an plus 10a. Ehe, hili ndio jibu lako. Kwa hiyo tufanye la pili, kipengele cha pili. Kipengele cha pili kinasema negative 5 HK 2R minus 3D minus 1. Ehe, utakachokifanya hapa kwa sababu hapa una terms tatu, 1 2 3, utaizidisha katika maeneo hayo matatu. Kwa hiyo itakuwa negative 5HK times 2R, utaweka bracket, utaweka plus kwa sababu unahamia term nyingine, na hii hapa itakuwa ni negative 5HK mara negative 3D, umeona eh? Alafu plus plus kwa sababu unahamia term nyingine, negative 5HK, negative 5HK times negative 1. Kwa hiyo negative 5HK nimezidisha hii na hii negative 1. Kwa hiyo tuone inakuwaje. Inakuwa huyu na huyu anakuwa 10. Kwa hiyo negative na positive inakuwa negative. Kwa hiyo ni 5 times 2 10 HKR. He, plus plus hiyo hasi na hasi ni chanya. 5 na 3 inakuwa ni 15. HKD HKD plus hasi na hasi ni chanya H5HK kwa sababu kule kwenye moja hamna herufi yoyote. Kwa hapa hebu nijaribu kufungua hizi bracket nione inakuwaje. Hapa inakuwa negative 10 HKR, nakuja hapa plus na plus ni plus, na hii inakuwa ni 15 HKD, 15 HKD, na huku inakuwa plus plus na plus ni plus, kwa hiyo ni hapa plus 5 HK. Kwa hiyo mwisho wa siku jibu lako ni hili negative 10 HKR, hii ni term ya kwanza, na hii ni 15 HKD term ya pili plus 5 HK. Yaani kwa hapa ili uelewe vizuri kwamba hiki ni nini na hiki ni nini na hiki ni nini. Mwingine anaweza kusema mbona tunaona HK HK, kwani haziwezi zikajumlishika hizi? Yaani ni sawa sawa HKR negative 10 HKR, haya ni malimao, alafu HKD haya ni machungwa. Si unaona chungwa na limao vinataka kufanana eh? Ehe. Alafu pia HK hizi ni ndimu. Ehe. Kwa hiyo umeona huwezi ukajumlisha na kusema eti unachukua machungwa, malimao na ndimu, unataka useme utoe jibu moja kwamba labda yote kwa ujumla ni machungwa 10, utakuwa ni muongo kwa sababu ni mchanganyiko wa vitu vitatu tofauti. Ndio maana ya hiki kitu. Ya. Tuangalie B, kipengele B. B anasema complete the following statement. Anasema 6x plus 3y minus 9z sawa sawa na 3 bracket. Hapa maana yake alichokifanya ametoa tatu nje. Kutoa tatu nje maana yake ameangalia katika sita kuna tatu, katika tatu kuna tatu moja, katika tisa kuna tatu mbili. Hebu jaribu kutoa tatu nje hapo. Ukitoa tatu nje kwenye mbili inabaki ngapi? Maana nini maana hiki kitu? Maana yake ugawanye kwa tatu. Ehe, hizi term zote zigawanye kwa tatu ndio utakuwa umepata jibu. Ndio maana ya kuitoa hii tatu huku nje, maana yake ugawanye kwa tatu. Kwa hebu tugawanye sita kwa tatu tunapata mbili. Kwa hapa tukigawanya kwa tatu na hapa tugawanya kwa tatu na hapa tugawanya kwa tatu tunapata jibu la humu ndani. Hii gawanya kwa hii inakuwa 2x, alafu hii hapa itakuwa kwanza jumlisha, hii gawanya kwa hii inakuwa 1y, na hapa itakuwa kutoa, yani kutoa tisa gawanya kwa tatu ni tatu, kwa hiyo itakuwa ni 3z. Ehe. Kwa mwisho wa siku jibu lako ni hili hapa kwamba ni 3 2x plus y minus 3z. Hilo ndio jibu lako. Tuangalie kipengele hiki hapa. Hiki hapa naweza nikakimalizia tu hapa hapa kwa kusema kwamba Hapa ametoa nje a, maana yake nini? Maana yake ugawanye kwa a. Kwa hapa gawanya kwa a, gawanya kwa a, gawanya kwa a, ndio utapata jibu lako. Hapa na hapa gawanya kwa a inabaki b. Hapa kuna kutoa, nitaweka kutoa huyu na huyu anabaki c. Hapa kuna jumlisha, nitaweka kujumlisha huyu na huyu anaisha, anabaki d. Kwa hiyo mwisho wa siku jibu lako ni a times b minus c plus d. Hili ndo jibu lako la hiki kipengele cha mwisho. Ya, kwa leo tuishie hapo. Tujiandae na somo lingine, lakini nikukumbushe tu hiki kipindi cha corona, jaribu kuchukua tahadhari mbalimbali. Unawe mikono kwa maji tiririka, usipende kufanya movement ambazo hazina ulazima. Ni bora ukabaki nyumbani, ugonjwa upo na unaua. Kingine nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Na niongezee jambo moja, katika channel yetu kuna playlist imeandikwa don't forget to subscribe, imeandikwa afu kwa mbele imeandikwa students voucher. Jitahidi sana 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 uwe unapitia katika ile playlist kwa sababu huwa tunawawekea voucher wanafunzi, huwa tunaziposti. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba voucher zimepostiwa, cha kufanya utakachotakiwa usubscribe afu uweke alama ya kengele. Ukishaweka hiyo, mimi nikiposti tu kule unakuwa unaona na unakuwa wa kwanza kuijaza hiyo vocha, kwa sababu wenzako pia wanajua. Ukizubaa wanakuwa tayari wameshaweka. Nashukuru sana, all the best.